Wewe, nini? Nini? Nyinyi ndo mnachola chola humo? Nyinyi ndo mnachola chola humo? Au umetoka kujisaidia huko? Mtu akikuangalia na ndevu zako anaweza akasema kabisa ni mtu mstaarabu mwenye akili timamu kabisa. Kumbe baba jitu zima, madevu umefuga, unakuja kukojoa mjumbani eh? Wewe, sinaongea na wewe? Alafu labda ujui tu unazungumza na nani. Sisi wengine ni watu ambao tunakaa vizuri na jamii zetu. Hatupendi kuvuruga amani. Kwa sababu kipindi tunapambania amani ya nchi, nyie mpo wadogo. Sasa wewe na hali yako, afu mimi naongea unaangalia wapi? Wewe si umetoka humo ndani? Wewe si umetoka humo ndani?
Sijakuelewa maana yako ni nini?
Maana yangu, kwa nini unaingia sehemu ambayo hairuhusiwi kuingia? Wewe si unaona ujenzi unaendelea hapo? Wewe unaingia unafuata nini? Mwizi wa tofali? Wewe ni mwizi wa tofali?
Ah,
Sinaongea na wewe?
na nakusikia.
Wewe kibli, takufunga, takupoteza, nitakupoteza.
Kwani mimi nimeiba tofali au mimi
Kwa nini unaingia? Yaani wewe sijajua. Au wewe ndio ulochola kule? Wewe ndio unachola chola humo ndani?
kwanza sijakuelewa. Wewe unataka kitu gani? Yaani
Mimi nakuuliza swali, kwa nini unaingia site ambako ujenzi unaendelea? Kwa nini wewe baba mtu mzima una madevu unalala site? Kwa nini wewe baba mtu mzima unajisaidia site? Kwa nini wewe baba mtu mzima unachola chola site? Kwa nini?
mimi mwenyewe nilikuwa naangalia huo ujenzi hapa.
Nani?
Mimi
Uko unaangalia ujenzi upi?
wa hii nyumba.
Wewe kama nani? Kama nani? Nani alikutuma uangalie hapo? Wewe unajua ujenzi unasimamiwa na nani? Unajua huu ujenzi unasimamiwa na nani? Unajua?
Kwani wewe unamjua mwenye hii nyumba?
Hey, namjua. Namjua jirani yangu, na ndio huyo alioniachia mimi kuhakikisha nalinda usalama wa hapa.
Mm.
Hairuhusiwi mtu kuingia kijinga kijinga hapa. Na labda nikwambie kabisa, nina uwezo wa kufanya chochote na na mamlaka ya kukupoteza.
Yaani unipoteze kwa sababu tu kuingia ndani hapa. Mm.
Ndio.
Wewe mwenye nyumba ukimwona unamjua.
Nini?
Mwenye nyumba ukimwona unamjua.
Wa wapi?
Mwenye hii nyumba.
Hii.
Mm.
Kwa nini unaniuliza hivyo? Kwa nini unaniuliza? Kwa nini unaniuliza hivyo?
Ah, nataka tu nijue.
Wewe utajuaje unaongea naye hapa kama mwenye nyumba?
Mm.
Utajuaje kama wewe mimi unaongea na mimi hapa ndo mwenye nyumba? Kwa nini unauliza hivyo?
Mimi nimekuuliza tu nataka nijue kwamba
Ujue ili weje itakusaidia nini ukijua? Itakusaidia nini? Bwana mdogo, utapotea. Utapotea.
kwa hiyo wewe ni msimamizi wa hii nyumba au ni mwenye hii nyumba?
Haikuhusu. Wewe unachotakiwa kuzingatia, hairuhusiwi mtu kuingia humu bila taarifa maalum. Na mimi ndo kutoa taarifa maalum.
Mhm. Umepewa usimamizi kwenye hii nyumba.
Na nani?
Sina mwenye nyumba?
Yangu.
Ah, hii yako.
Hey. Mpaka mtu aambiwe hivyo. Marufuku hapa. Haya, tafuta safari uliokuwa unaendea. Haraka.
Una uhakika hii nyumba ni ya kwako?
Kabla. Haraka bwana, kabla sijachukua sheria mkononi. Haraka.
Na kuuliza una uhakika hii nyumba ni ya kwako?
Takutolea bastola. Takutolea bastola.
Nionyeshe mipaka ya hiki kiwanja.
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Na mimi nakuuliza tu, wewe si mwenye nyumba, maana yake wewe ni mmiliki wa hili eneo. Naomba unionyeshe eneo hili mwisho wake wapi.
Wewe kama nani?
Mimi nataka mimi ni kama tu nani umpita njia.
Wewe umetumwa?
Na kama mimi sijatumwa.
Ila
Ila nakwambia tu nionyeshe mwisho wa
kwa nini, yani kwa nini unani challenge? Kwa nini unani challenge?
sio na kuchallenge.
Umetumwa kuni challenge? Nitakufunga. Nitakufunga.
Kunifunga uwezi.
Eh?
Uwezi kunifunga.
Wewe unajiamini nini?
Sasa kunifunga si lazima niwe na kosa la kunifunga.
Kosa unalo, unaingia site za watu.
Sasa ndio maana nasema hivi, nionyeshe mwisho.
Wewe usilete mistori za wanasiasa. Mimi sio mwanasiasa. Bwana mdogo, kijana, mimi sio mwanasiasa, nitakupoteza. Mimi sio mwanasiasa kabisa. Usilete siasa.
Alafu ukiwa unaongea usipende kusema sema kauli ya kunipoteza. Usio unaongea ongea hiyo, sawa?
Usio unapenda sana kutumia hii kauli. Usije ukapotea wewe sasa. Kwa sababu unavyozidi kuongea ongea utanipoteza, utanipoteza, mwisho wa siku mimi nitajipanga, kumbe wewe huwezi kunipoteza.
Ah.
Kwa sababu unapomwambia mtu nitakupoteza na kupoteza, yule mtu anaanza kusema ha, kumbe unaweza ukawa na mashambulizi kwamba mimi nikijipanga, kumbe wewe huna uwezo huo, umeongea tu.
Jambo liko serious.
Mimi nilikuwa nataka kuonyesha kiwanja chake mwisho wake wapi. Sawa? Na kama inawezekana tumshtue hata jirani hapa ili yaani tumuulize anakujua au hakujui.
Ah, haya bwana.
Kwa sababu hii nyumba hii ni jirani, yule ni jirani, wote hao siamini kama watakosa kukujua kama mwenye hili eneo.
Ah, okay. Wewe unafahamiana na watu maeneo haya?
Mimi sifahamiani na yoyote ila tu kama wewe ni eneo lako, kwa sababu wewe ni
Mm. Mimi, unaona baba? Mimi bwana hapa. Mimi bwana hapa nilikuwa napita.
Ndio.
Baba yangu mimi hapa nilikuwa napita na hapa nilikuwa naenda kucheza bao. Sina chochote ninachokijua hapa.
Ulikuwa unajua mimi ndani nilikuwa naangalia nini?
Chochote. Aka baba.
Sasa mbona umekuja tu au kunisalimia, ukaanza kunifokea?
Ah, kugafilika iko baba, kugafilika ipo. Sasa hizi ndugu yangu.
Sasa kitu unachojiuliza ni kwamba utagafilikaje mali kwanza sio yako inavyoonekana? Ehe, na inawezekana hata uwezo wa kuwa na nyumba kama hiyo huna. Sasa wewe utagafilikaje na kitu sio cha kwako? Tena unakiongelea kama unakijua.
Bwana, mimi mwenyewe ndo nashangaa hapo. Yaani unajua bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi kwa majina naitwa Nanga. Nanga Mpela au Babu Kajo. Mimi, umeona? Mimi mzaliwa wa Morogoro.
Ndio.
Nimekulia Morogoro. Mimi asili yetu kabisa Matombo. Kuna sehemu panaitwa Nemele. Kuna sehemu nyingine panaitwa Kiunza. Mamangu mimi anatokea Dutumi au Kisaki. Kisaki kule Bwakila chini. Umeona bana? Mimi huku umeona nipo maeneo haya. Lakini sio kusema labda nipo muda mrefu, umeona eh? Ehe, ila mimi unavyoniona hivi mimi mtu ambaye napenda amani.
Sasa kama unapenda amani, unajua mpenda amani hata siku moja hawezi kushabikia kumpoteza mwenzie.
Napenda amani.
Yaani kitendo tu cha kutamka takupoteza au yani mtu mpenda amani katika ulimi wake huwa anaogopa sana kusema nitakupoteza au utaona au nitakuonyesha. Yaani ni vitu vibaya sana. Yaani kwamba mpenda amani hawezi kuongea hivyo. Yaani ukimwona tu mtu anaongea hivyo, ujue huyo sio mtu wa amani, ila ni mvunjifu wa amani.
Ndo maana nasema mimi nimeteleza, nimegafilika. Sisi kama binadamu kukosea imo. Umeona bwana, labda tungetambuana tu wewe mwenzangu sijui nani.
Mimi ndo mwenye hii nyumba.
Hii basi shukrani sana mimi bwana, shukuru kwa kufahamu ndugu yangu pale nilipokosea tusameheane. Sisi ni binadamu, sisi ni Watanzania bwana. Haya basi, kazi njema kaka.